Harakati za Bongo.
Utambulisho wangu wa kwanza. Haya mambo bwana, hata ndugu anakaa pembeni. Naanza na mke wangu.
Nilijua tu.
Wengine mtanifuata. Blaza utanisamehe kidogo, ndugu hapa kidogo. Hapa naanza na mke wangu. Anaitwa Veronica Sambeta. Umependeza na hizo white. Umejitahidi kidogo. Anafuata blaza yangu hapa. Kwenye familia yetu tuko watu watano, yeye ni mtu wa watatu. Au wapi? Watatu. Blaza. Kwenye familia, yani blood blaza yule. Huyo hapa. Hawa ndo watu wawili ambao naanza nao, na ile eneo hapa ni eneo lake. Huyu ndo Obo. Alafu sio kwamba leo tu kwa ajili ya birthday. Ile eneo lipo kila siku, na sisi mara nyingi Rostam wote ndo tunakaaga hapa. Ukitutafuta sisi tunapatikana hapa. Chimbo fulani hivi nyeti sana. Yani unaweza kukaa hapa, kila kitu kipo hapa ambapo unavipata sehemu nyingine. Kwa hiyo masela wote ambao mmekuja hapa, mmepajua leo kwa Obo rasmi, karibuni kwa Obo. Na huyu ndio Obo mwenyewe na ndio mwenye ile eneo mwenyewe. Ndio alitupa nafasi ya kufanya chochote hapa. Yule mzee kule ana bonge la tumbo. Ana bonge la tumbo huyo mzee. Mulike vizuri. Huyo anaitwa Musa Babas. Musa Babas wa Babas. Bosi wa Rostam ndio huyo hapo. Anafanikisha michongo mingi, mambo yote yale, sijui Mwajuma kaolewa, sijui hivi ama vile, sijui kibamia, sijui nini. Ndio huyo mwana. Huyo mwana ana dhamana.
Zamani lakini sio sasa hivi.
Mwana sasa hivi kama
Sasa hivi tuna bosi mpya.
Na analijua hilo.
haya. Tuje meza hii. Mwana kachelewa, yani eti birthday ya mwanae kaja saa 4. Huu ni ubwege na kundi limevunjika leo rasmi. Natamka kundi limevunjika leo rasmi kwa sababu hata hivyo pia nimemwona ABA pale. Kwa hiyo nitaanzisha kundi na ABA.
Jamani, basi tulaleni wote. Amba bagaibi dala. Na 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 bagabini bana baba bibi.
Tulia wewe.
Ah, jamani kweli.
Hiyo so birthday ya huyu mwana. Huyu mwana hapa anaitwa Lemi, yuko Rostam. Rostam tuna team Rostam, huyu ni team Rostam kabisa. Ukisikia Rostam ameenda kutafuta hela Ifakara, basi huyu anatangulia wiki kabla kubandika posters sijui na vitu vingine ndio huyu.
Posta zinakuwa ngapi?
Posters zenyewe anabandika mbili tu, hotelini na ukumbini. Sio watu ingizi watu wengi. Vipo na mwanae hapa wako mapacha, na huyu mwanae naye anaitwa John. Wote hawa ndo kazi yao moja, posters mbili, wote team Rostam. Yaani ziko nje, asijifiche. Umeona huyu mjinga? Alikuwa mwembamba ndugu yangu. Maisha sasa hivi yako vizuri, yuko Pro 24 sijui. Maisha yake mazuri, hela haijifichi. Huyu ndo DJ wa Rostam. DJ wa Rostam. Oya, hivi ni sasa hivi au ilikuwa zamani? Ngoja lazima niulize.
Wengi kitambo watabaki makonki.
Watabaki makofi. DJ wetu wa kitambo.
No, kidogo lolote la kuongea kuhusiana na umwa.
Baada ya shughuli kutakuwa na vikao vingi sana.
Unaongelea wapi hapo?
Ah,
Eh bwana vipi?
poa poa ndugu yangu.
Eh bwana, huyu anaitwa Hamisi. Dada zangu wote msihusike naye. Ana vijidawa vyake akikushika tu shughuli imeisha. Usimuone hivyo kama mpumbavu. Gawa mic wewe, hesabu. Kwa meza hii yuko shemeji yangu pale, mke halali kabisa wa bwana. Mke halali wa ROMA, ukiachana wale wengine. Mke halali wa ROMA anaitwa Mama Ivan pale. Yuko meza kuu na bwana Hassan Mwakinyo. Mbona anampenda Hassan mpaka basi. Oya, yule Hassan, yule anaitwa Musa. Ukisikia Rostam, ukiona Rostam kwenye show yoyote ile, picha zozote zinazotembea wamevaa hivi, wamevaa vile, yule mwana ndo anajua. Yeye ndo anaenda kutuchukulia nguo chimbo, japo anatupiga sana. Nguo ya buku 10 nakwambia buku 25. Na hao waliokaa hapo kwenye meza hiyo wote ni marafiki zao, kwa hiyo tuko pamoja, au sio? Naona Kazen. Bwana huyu anaitwa Tony Kazen, ni msanii mwenzetu naye anachana, anaitwa Tony Kazen.
Tupo naye, yani huyu kashakuwa mwanafamilia kabisa, kwa sababu kila tukio letu naye yupo. Wachoma nyama, wekeni vidole hivi. Kafungua jiko. Bwana vipi? Rasta kali. Come on. Bwana huyu anaitwa George, ni mwanakikundi kabisa, ni mwana Rostam. Ishi yote ya usafiri. Tunataka tufike Mtwara mara moja, tunataka tufike Mbeya mara moja, tunahitaji Alfani, tunahitaji nini? George anamaliza hiyo mipango. Huyu mwili mkubwa ila ana lote, bwege kama bwege wengine, anaitwa Sefu, ni meneja wa pale Kili ambapo mimi nafanyia kazi. Ukisikia Bea, huyu ndo anamweka Bea mjini. Kwa hiyo huyu anaitwa Sefu. Huyu msichana hapa alovaa wigi. Na hilo wigi nywele zako mimi sinazijua. Huyu anaitwa Winnie. Ni msanii wa Bongo Flava na mnamjua kabisa, anaitwa Winnie. Ni mshikaji wetu wa karibu kabisa, yani wa karibu kabisa wa Rostam, shemeji yetu TBT na vitu vingine kama hivyo. Ila tupo naye hapa, amekuja kwa ajili ya kufurahi na vitu vingine. Yuko single, ready to mingle. Yule anajifananishaga na mimi, anaitwa Stamina, naye anajifananishaga na mimi eti. Mwana hatujafanana wala nini. Ila unajifananisha tu na mimi. Bwana huyu anaitwa Nicholas. Bwana weke pombe chini. Huyu anaitwa Nicholas. Nicholas ni mtu wa karibu kabisa kabisa kabisa. Yaani sijui niseme mtu wa karibu kwa sababu video ya kwanza ya Rostam hivi ama vile alifanya huyo. Video ya pili tena Kibamia kafanya huyo. Mwana alipotuloga. Mwana alipotuloga. Mwajuma kaolewa pia kafanya huyo. Kwa hiyo huyu ni mwanafamilia. Director Nicholas anafanya video nyingi sana, anafanya video za Rostam. Kwa hiyo shout out kwake, na hii ndo kampani yake, ndo kampuni yake ambayo anafanya nao kazi. Kazi ya leo ngumu sana. Oya, huyu alovaa shati mtu wa muhimu sana. Huyu anaitwa Gatuso. Tulimpa hili jina la Gatuso kwa sababu kipindi tunasoma 5 na 6 Mbezi Beach, mimi ndo nilikuwa nacheza mido ya juu, yeye anacheza mido ya chini, ananikabia. Kwa hiyo anaitwa Gatuso kwa sababu hiyo. Sasa hivi sidhani hata kama anaweza hata kupiga mpira hapa na pale. Ila anaitwa Gatuso, nimesoma naye 5 na 6. Amekuwa mshikaji wa karibu, mmoja kati ya washikaji zangu wa karibu kabisa. Nikipata tatizo zile kutigo pesa buku 2 3 4 5 anakamilisha mambo yake mazuri, anafanya kazi benki na vitu vingine kama vile. Wanalipua vizuri. Alafu na nyinyi heshimuni nyinyi. Achana na wale. Sasa mmekuja kufanya nini? Keki.
Tumekuja kula keki na kunywa pia. Kwa hapa kiharibiki kitu salama taslim. Hapa kiharibiki kitu salama taslim. Tumekuja kunywa pia nywa pia.
Na kesho PJ unione nikiwa PJ mdogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo shirika la umbea duniani Shilawadu lipo hapa kwa ajili ya kudhamini umbea.
Moko, chukua mic, achana nao wale bwana. Chukua mic, achana nao.
Bwana, mic yetu hapa. Ukimaliza tunakutoa povu.
Afu mwaga mnaalikwa wazee, mnakuja tu.
Ukimaliza povu baba.
Bwana, mulika mulika huko, mulika huko, mulika huko. Mulika huku. Jificheni hivyo hivyo. Mbona ndoa yenu mmefanya hadharani hamkujificha? Huyu anaitwa DJ Zero kutoka Clouds, anaitwa DJ Zero XXL pale. Anayejificha nyuma ni mke wake halali wa ndoa. Sio kwamba ni mchepuko kaja naye, mke wake halali wa ndoa na wamefunga juzi. Cha ajabu zaidi, Zero kamuoa, sijui nimwiteje. Kile kijisichana nakijua, yani nakijua mpaka basi. Ni kishikaji changu nimesoma nacho naye pia. Nakijua tangu kinatoa makamasi huku kinamisha huku. Nimesoma nacho kile kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo ni sister wangu, ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu. Hongera, umeoa nyumbani. Safi, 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 safi. Safi, safi. Hapo nimemwacha nani? DJ, nawaheshimu sana wanangu. Ngoma ziendelee kupigwa. Nadhani kwenye swala la utambulisho kama kuna mtu nimemwacha basi itakuwa hajajitokeza karibu. Moko, kazi yako ni ngumu, naomba nikurudishie kazi yako. Shika.
Je. Umemaliza?
Hamna mtu ambaye nimesahau. Kidasi. Nimemsahau Kidasi yule anaondoka na konyagi yule.
Ile kidasi naye ni mwana Rostam, mwanetu wa karibu kabisa, tupo naye katika kampuni, kwa wote tuko hapa. Mimi nilichofurahi zaidi kwa sababu kuna masela wameninongoneza kule bwana, oya, mbona party ina maniga wengi kuliko mademu. Pumbavu nyinyi, mimi nimeoa sija kujiita wademu hapa. Unataka mademu toka hapa nenda ongea huko bar katafute. Hapa mimi nimekuja ni ma vibe na wanangu wote. Ni kila mtu nayemwangalia hapa ananihusu. Kila mtu nayemwangalia ni mtu wangu wa karibu kabisa. Lemi nadhani ujumbe nimeufikisha sehemu husika kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy hapa na fly. Nimeona ndugu zangu wote hapa, nimeona washikaji zangu wote wa karibu. Na kuachia MC uende kumalizana na ratiba zako.
Harakati za Bongo.
Yo,